Cha muhimu ni kuwaombea heri, kuwaombea dua,
Ameondoka na hawezi yeah.
Mungu awazuie mashujaa.
Mwenyezi Mungu awarehemu.
Yeah. Kwa ndugu zangu, hiyo labda ndio lakini kwenye maisha hizi challenge zingine hapana. Si kwenye maisha ziko nyingi, inaweza kuwa kuoa ako. Ya kwanza ni wakati nilifurahia sana mara ya kwanza wakati napata kazi ile prison, kwa sababu katika malengo moja wakati naanza kutafuta tafuta ilikuwa nipate kazi, unaona, hiyo ilikuwa ya kwanza.
Okay. Yes.
Ya pili, wakati nafanya nini, mara ya kwanza naitwa national team, yani jina langu ile linatajwa, yani national team selection for the first time. Ile ilikuwa moment moja ilikuwa kubwa sana, kwa sababu moja ya ndoto ilikuwa leo wakati nacheza hata natoka ilikuwa kucheza national team. So ile call up ya kwanza, yeah. Umeona, nilifurahi sana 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 sana. Kwa hiyo kuna moment nyingine wakati naoa, kwa sababu hata labda clip zingekuwa zina nani, ukiniona jinsi ambavyo nilikuwa na yani na nani na sakata, unaona kabisa oh, hapa kweli ana jamaa kweli kafurahia.
Na sakata rumba pale kuna kitu
Unajua kumbe ilikuwa ni ilikuwa moment nzuri sana ambayo unajua kuna moment kama nilivyosema huwa hazifutiki.
inabidi siku moja nyumbani uniwekee hiyo pale niangalie kidogo.
Hata kusahau ukianza tu unakumbuka nini hazijirudii.
Hazifutiki na hazijirudii.
Kwa hiyo nyingine ni kama vile ambavyo tulikuwa moment za unajua ukifanya kazi ukipata kitu umeona, alafu labda wewe ndio kiongozi, mfano kama tulivyokuwa tunachukua makombe sijui si ni moment ambazo huwa kuna muda mwingine watu wengine wanacheza mpira hawajai hajawahi ku experience.
Hadi anamaliza. Hadi anamaliza, yes.
Ndio maana ukuta hata watu wanahama timu. Si umeona Dube amekimbia Azam kuja Yanga ile akasema siwezi huko sababu anakaa anaona kama okay wanacheza vizuri lakini mbona kama kombe liko mbali.
Unapata
Kuna kitu hapa, kuna kitu kinakosekana.
Kuna kitu ambacho nitakiwa ni yeye anahama. Watu wa Van Persie alihama Arsenal akaenda Manchester akachukua alikuwa sio kwa alihama kwa sababu anapata hela, no, happiness. Umeona?
Na history.
Yeah, histo na furaha.
Yeah.
Kuna muda mwingine anataka kile kitu jamani, mimi anakuwa mfungaji bora si msimu wa tatu. Alafu mwisho
Hamna kitu. For nothing.
Hamna kitu.
akaona huyu mfungaji bora sasa huna msaada.
Sasa mimi mbona nafikia umri huu sasa, career yangu ndio chana naye nataka kikombe.
Mpaka kikombe nakipata wapi? Ah, nisogee Manchester. Sikasema msimu ule ule kaondoka. Kachukua ubingwa kaondoka.
Anapata kila
Wote ambao wanajua Shadrack Nsajigwa ni nani, kuna kitu gani chochote kile cha kuambia
Kwanza niseme kwa mashabiki na wale ambao wanafuatilia mpira. Sisi mfano na mimi natumia sisi wacheza mpira tumewatumikia sana na tumewafurahisha sana na labda tumewauzi sana.
kama binadamu
Lakini mnatakiwa kwenye vitu vyetu ambavyo tunajaribu kuvifanya support. Ya, kwa sababu kama hizi hivi mnafanya, wakija kwenye nani zenu, kwenye akaunti zenu wakisupport, wakipita mle zinakuwa zinaleta kitu, zinaenda mbali. Kwa hiyo waendelee kutusupport kwa sababu hata sisi tulisha support sana kwenye matimu yao huko, kwenye kazi zao.
tulifanya vitu wakafurahi.
Wakafly, ndio nimetanguliza watu walifly tukawauzi, lakini haiondoi ile nani legacy ambayo tuliacha pale. Umeona, kwa watu support kama ambavyo wanatusupport. Mfano kama mimi binafsi nimetoka kucheza na ni coach sasa hivi, wanifuatilie, kuna vitu vizuri labda ambavyo tunafanya, unaona, watufuatilie. Kutufuatilia tu ile inatupa moyo sio ya kuendelea kutumikia mpira.
sahihi
Kingine ni wa mashabiki, mpira huu sasa hivi umebadilika, wasiwe na mazoea yale yale. Football sasa hivi tofauti na zamani, ile wachezaji wanacheza wanaamua mechi. Sasa hivi coaches ndio wanaweza kaamua mechi, lakini sio mchezaji, kwa sababu mchezaji sasa hivi anatakiwa afuate sana instructions za technical bench.
za mwalimu.
Kwa hiyo wanavyoangalia mpira wasiuangalie kizamani zamani, na wenyewe wanatakiwa wafuatilie wanaojua mpira kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo ambacho nawaomba tu cha kingine cha mwisho ambacho nawaomba kuwa tumewatumikia, watufuatilie, watupe support kwa kazi zetu ambazo tunafanya. Yes.
Okay, shukrani sana, tunakomea hapo kwamba tunahitaji support yenu kama kwa hivi ambavyo tunavifanya.
Tunavileta tena kwenu kwa sababu tulishawatumikia na nyinyi, kwa hiyo tunahitaji support kama anavyosema kaka yetu hapa, na sisi tukiwa tupo nyuma yake. So tuwashukuru sana kwa kutufuatilia kipindi chetu cha Legends Table, na leo tulikuwa na captain wetu hapa Legends, kwa sisi tunaweza tukasema ni brother yetu, kaka yetu na kiongozi wetu pia katika sehemu mbalimbali ambazo tumepita naye. Kwa hiyo ni Bwana Shadrack Nsajigwa. Kwa hiyo
Bwana, endeleeni kumsupport, mfuatilieni sana.
tunaomba muendelee kutusupport na tunaomba muendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na ili muweze kupata vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo tunasema asanteni sana, mlikuwa nami Jabir Aziz Stima na host mwenzangu pia tukiwa na kaka yetu Bwana Shadrack
Ramadhani Chombo, leader, kiongozi.
kiongozi, yani kiongozi, yani si nisemeje aise. Bwana, shukrani sana kaka, karibu tena kwa wakati mwingine.
Shukrani, asante sana.
Lakini kabla hatujamaliza manani yetu bwana, sisi tunakuwa tunatambua, simama kidogo.
Asante sana.
Okay. Kaka bwana, sisi kuna katika kipindi chetu cha Legends Table tunakuwa tunatambua uwepo wenu na zile juhudi ambazo mmezifanya katika soka letu la Bongo na juhudi ambazo pia bado mnaziendeleza katika harakati za kukuza mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa certificate hii kwa kutambua mchango wako kaka yetu, kiongozi wetu, Mwalimu Shadrack Nsajigwa.
Mchango wako na uwepo wako.
Kwa hiyo tumekutunukia hii kutoka kwenye kipindi chetu cha Legends Table.
Kwanza bwana nashukuru sana, sikutegemea kukutana na kitu kama hichi. Hongereni sana. Ni kweli, unajua lazima uongee kitu usikutegemea. Kwa najua nakuja tunaongea tunaondoka.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo nawashukuru kwa nani utambuzi wenu na cheti kizuri. Yeah. Tutaenda kuweka kwenye nani kabisa.
Tutashukuru sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana na karibu sana.
Mbarikiwe sana. Asante sana. Asante sana.
Okay.
Okay.
Mungu akubariki.